Safari hii tunapoianza, Baba Mungu, wewe ndio ulijua na ulijua mwanzo wake, Baba Mungu, na mwisho wake utakapokuwa. Tunasema ni asante kwa sababu ni wengi ambao wametamani, Baba Mungu. 1 Corinthians 10:13 nasema kwamba no temptation that a human being has undertaken which is not common to a human being. Na Mungu lazima alete an escape route out of it. At least today I found my love na tumepata naye for how long tulikutana kwa muda.
Yeah.
Nafikiri amekwambia vile tulikutana.
Guy.
Hasira yangu hiyo.
Naongea.
Niko na ukweli, niko na ukweli. Ai, pasta nakunywanga pombe, pasta nakunywanga pombe.
Eh?
Kichapo, kichapo.
Ai, ukweli.
Niko na klabu ya pombe.
Mm.
Niko na klabu ya pombe.
Uko na kilabu ya pombe?
Tunakunywanga na bibi yangu huko. Bibi yangu ni mlevi.
Pastor.
Nisamee.
Songa hapa asikuangukishe kichapo.
Nisamee. Sema ukweli. Sema ukweli, pastor.
Pastor, sema ukweli. Eh?
Sema
Ukweli.
Eh?
ukweli.
Ukweli.
Naumia, sema ukweli.
Ukweli.
Naumia.
Ai, ai, ai.
Ai, sema ukweli.
Hiyo mimba. Hiyo mimba ni yangu.
Ai.
Pastor, unajua mimi sitaki muendelee kunini kupigana, kuzozana.
Ndio. I even don't want to.
Hmm?
Hata mimi sitaki.
Na sio ndio umeleta hivi vita, utaki aje?
Lakini si asimame tu mahali pamoja na aseme mimi nitafanya hivi na hivi na hivi.
Utaki aje na wewe ndio umeleta hizi mambo. Asimame akisema aje, aseme juu ya nyinyi mlichwa ni bwana ya mtu.
Juu ya mimba ya watoto na pesa.
Hiyo ni yenyu, hiyo ni yenyu, haizi simama aseme anything. Na mimi sitaki mwanamke kwangu.
Eti sasa acha tu sisi tuongee.
Mimi sitaki mwanamke kama anawapenda, ajue mali atawapeleka.
Mimi naye kwako hata sitaki kujua juu hata kwako nisha enjoy hiyo kitanda.
Mimi naye mapenzi yake sina. Mimi nataka haina shida.
Pesa zangu.
Kitanda ulisikia aje iko sawa?
Iko sawa hata haina kunguni.
Ulisikia vizuri kabisa.
Ai.
Haina kunguni.
Haina kunguni.
Wow, my friend, karibu.
Lakini sibanduki.
Na utoki.
Hiyo ndio kitu
Na sawa kuja basi. Kama wewe ni mwanamke, kama wewe ni mwanamke uko na hizi kama.
Na sijaleta setu watoto. Mimi sijaleta hata watoto wangu.
Haina shida.
Na anaongea vibaya sana.
Leta wote. Ah, si yako na nyonyo, si alienjoy, hakuna kunguni, si ndio?
Unasikia vile anaongea? Unasikia vile anaongea?
Kunguni ilikuma kwa
Naongea
Anaongea vibaya sana.
bwana yako ndio ukatoka.
vibaya.
Kunguni ilikuma kwa bwana yako ukatoka, si ndio?
Naongea vibaya. Ukikula kuku kwetu kujua naongea vibaya.
Unajua huyu ametumwa.
Ulikula kuku kwa wenyewe.
Ametumwa, ni kutumwa, hii ni kutumwa.
Haja siku yenye
Kunguni
Ni kutumwa.
sisangu alikuwa anaenda
ulimpeleka kwa
Hapana,
shule
Wewe, kila mtu ni kutumwa.
she's been sent.
alipeleka.
Pia mimi umeniambia nimetumwa, nimetumwa na nani?
Ametumwa na Pastor David huyu.
Pastor David.
Hata Pastor David
Afadhali hata huyu angeongea.
Sasa si wewe.
Guy.
Ai, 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 ai.
Mjukuu wangu BonVee.
Na mzee.
The name of the Father.
Kwani amerudi tena?
Mjukuu wangu BonVee.
Na mzee.
Nimerudi.
Asanti sana.
Nimerudi.
Asanti.
Lazima Hellen apate haki.
Amen.
Nasema lazima Hellen apate haki yake.
Songea hapa. Amen.
Mjukuu wangu BonVee,
Na mzee.
kuna mwanadada kwa jina Brenda.
Brenda.
Brenda ako katika sehemu ya Qatar.
We na mzee leo umebadilisha sauti.
Mjukuu wangu BonVee, nina nafsi nyingi ambazo sijakwambia.
Na mzee. Amen.
Nina nafsi nyingi ambazo hujafahamu.
Amen.
Mjukuu wangu BonVee, nikiwa hapa usiogope.
Na mzee. Mm. Na mzee.
Ukiwa hapa wakutafute tuwasaidie.
Na mzee.
Ukiwa hapa na kuwezesha ili waweze kusaidika kupitia kwako.
Naam. Amen.
Mjukuu wangu BonVee, nimefika.
Na mzee. Amen.
Mjukuu wangu BonVee, kuna mwanadada kwa jina la Brenda.
Na mzee. Na mzee.
Brenda ako katika sehemu ya Qatar.
Naam.
Mjukuu wangu BonVee, yule mwanadada anateseka.
Na mzee. Oh, mzee msaidie.
Yule mwanadada anateseka.
Na mzee.
Mjukuu wangu BonVee, yule mwanadada akutafute.
Naam. Amen.
Nitamsaidia lakini akutafute.
Amen.
Pesa zake haziwezi kumsaidia.
Amen.
Mjukuu wangu BonVee
Na mzee.
Shindo.
ataweza kumsaidia
Pastor
Shindo.
na
anakemea nini pastor? Mzee, pastor anakemea nini?
Shindo.
mjukuu wangu BonVee,
Shindo.
Na mzee.
mwambie anyamaze.
Mzee anasema
Wakati naongea anyamaze.
Mzee anasema unyamaze.
Anyamaze.
Mzee anasema unyamaze.
Mjukuu wangu BonVee, kuna mwingine kwa jina Lilian.
Na mzee. Lilian.
Lilian ako katika sehemu ya Dubai.
We, na mzee.
Yule mwanadada anafua na kuosha mafi ya mtu mzima.
We.
Na mtu ambaye ana tatizo lolote, ila wanataka tu kumtesa.
Na mzee. We washindwe.
Mjukuu wangu BonVee, na pesa zake pale nyumbani zinatumiwa vibaya, ulevi na shamba ambazo ndugu zake wanapanga kumnyang'anya.
Na mzee. Na mzee.
Wakutafute BonVee, wakutafute ili waweze kuwasaidia.
Naam. Naam.
Mjukuu wangu BonVee,
BonVee, BonVee.
Naam. Hmm?
Pia mnaomba usaidizi, nisaidiwe.
mjukuu wangu BonVee, mwambie mwanadada nyamaze.
So, siongoje kwanza mzee.
Sawa.
Sasa nyamaza.
Mjukuu wangu BonVee, naona mambo mingi kuhusu Pastor Ken.
Na mzee. Naam. Pastor Ken ni nini anafanya fanya hapa?
Nasema atulie na nyamaze.
Anagonga gonga mguu chini kwa nini?
Nasema atulie na nyamaze.
Pastor utapigwa kichapo.
Mjukuu wangu BonVee anasumbua.
Nyamaza. Naam mzee. Asumbui ni kupiga piga tu mguu chini.
Mjukuu wangu BonVee, nasema atulie.
Naam mzee. Mzee anasema utulie.
Mjukuu wangu BonVie, huyo pasta ni muovu.
Naam mzee. Pastor ni muovu.
Pasta ni muovu.
Anakaa tu kuwa muovu.
Huyo pasta wakishirikiana na mwanadada kwa jina Beti waliweza kushirikiana
Na Beti, si msonga huku. Songa hivi.
na kuafya mimba ya msichana ambaye alikuwa mwanakwaya.
Unasikia venye mzee anasema Beti?
Kuna msichana mwingine kwa jina la Kaveke, mwanadada kutoka sehemu za Kitui, waliweza kumtoa mimba, aliweza kufariki katika yale mazingira.
Naam. We. Pastor, vitu mzee anasema ni ukweli?
Mjukuu wangu BonVie,
Yaani vitu za uongo.
Eh?
mjukuu wangu BonVie,
Vitu za uongo.
Vitu za uongo.
Uongo kabisa.
anyamaze wakati nazungumza.
Mzee anasema unyamaze.
Mjukuu wangu BonVie, yule mwanadada alifariki na muda sio mrefu, miezi miwili iliyopita.
Naam mzee. Naam. We.
Najua wanakwaya hawajui kilichofanyika, wanakanisa hawakujui kilichofanyika.
Naam mzee. Naam mzee.
Mjukuu wangu BonVie, pasta ni muovu, pasta ni muovu.
Naam mzee. Pastor ni muovu. We.
Pasta aliweza kumpa mshirika wake mimba,
Anapeana mamimba.
na mshirika huyo mmoja ambaye yuko hapa na sisi
Uongo, uongo, uongo.
Naam.
ako na mimba jingine na kuna mtoto ambaye pasta huwa anamshughulikia bila mkewe kufahamu.
Uongo.
We, kumbe ni kweli unasikia mambo yenye alikuwa anaongea ni kweli, unasikia mzee ndio huyo anayasema.
Mjukuu wangu BonVie,
Uongo.
Naam mzee.
kichapo alichokipata wakati uliopita hakikuweza kumtosha.
Naam mzee. Naam.
Mjukuu wangu BonVie, leo sina haraka.
Naam mzee. Hauna haraka.
Leo atafahamu nguvu zangu, ataweza kuona hasira zangu.
Amen. Amen.
Mjukuu wangu BonVie, mkeo kuna mambo pia anayoyaficha.
Naam mzee. We.
Mjukuu wangu BonVie, leo nataka wayaseme yote.
Naam mzee. Ndio unataka wayaseme.
Leo nataka wayaseme yote.
Waseme.
Mjukuu wangu BonVie, Sharon yupo na sisi.
Naam mzee.
Ndivyo.
Sharon ndio yako.
Nipo.
Sharon, nakupa nafasi ya kusema maovu yote.
Yes. Sisemi.
Nakupa nafasi ya kusema maovu yote.
Sisemi.
Anasema aseme.
Usitake kuona hasira zangu.
Nampenda mume wangu, siwezi nikasema.
Kai.
Ha, BonVie mjukuu wangu, huyo atayasema apende asipende.
Unasikia? Naam mzee. Naam mzee.
Mjukuu wangu BonVie, na amru nampa maelezo ambayo atakayoyasema kati yenu hapa.
Naam mzee.
Najua mtashtuka, lakini ndi hayo.
Naam mzee. Naam.
Sharon,
Naam.
Si useme ni nini? Mzee anakataa asemi.
Sisemi.
mjukuu wangu BonVie, haya, natumia nguvu zangu na ataweza kusema kila kitu.
Naam mzee. Naam. Amen.
Mjukuu wangu BonVie, na aseme sasa.
Naam mzee. Mzee
Sharon,
anasema useme.
Siwezi nikasema, nampenda mume wangu.
Pastor, si mseme.
BonVie mjukuu wangu,
Naam mzee.
Kuna kitu ya kusema?
Eh?
Hakuna kitu ya kusema.
Eh?
Tunasema nini? Hakuna kitu ya kusema.
Mzee atawapiga kichapo.
Tunasema nini?
Mm?
Acha tuone.
Sisi hatuogopi nguvu za giza.
Unasema mzee kuna.
Sisi hatuogopi. Tumefunikwa na damu, damu iliyokombolewa.
Naam mzee.
aweze kunyamaza, aweze kunyamaza.
Mzee anasema nyamaza. Sio mzee Naam mzee.
BonVie mjukuu wangu, naamuru wote waweze kusema ukweli wote wanaojua.
Mseme, mbona msemi?
Mjukuu wangu BonVie,
Naam mzee. Mzee unawapiga kichapo.
ndio hata wakipate sasa hasira yangu hiyo.
Guy.
Naongea, nasema, wacha
Niko na ukweli, niko na ukweli.
Sema.
Niko na ukweli ya pasta.
niseme.
Ai, nikwambie ukweli.
Naam.
Nikwambie ukweli ya pasta.
Naam.
Kuna siku moja.
Mm.
Ai, tulikuwa na pasta.
Mm.
Ai!
Mm.
Ai!
Sema.
Kwa nyumba yake. Kama bibi yake hayuko.
Pastor mnasema kweli. Mm.
Kama bibi yake hayuko.
Mm.
Nikwambie ukweli.
Sema.
Ukweli ingine.
Mm.
Tulikuwa na dada mwingine anaitwa Sharon.
Mm.
Alikuwa na yeye. Akatolea Sharon mimba.
Mm.
Alikuwa anataka kumtoa kafara, lakini Mungu akamsaidia.
Mm. Ai.
Tena yangu nikwambie ukweli.
Sema.
Kuna siku nilikuwa na watoto wawili.
Unaona venye wanapiga kichapo.
Nilikuwa na watoto wawili. Nilikuwa na watoto wawili.
Mm.
Alafu nikakuwa na mimba ingine.
Mm.
Hiyo mimba tulitoa.
Mm.
Baadaye tena ingine ikaingia.
Mm.
Ndio mtoto last born.
Mm.
Tena ingine tena sasa niko nayo.
Mm.
Na nikwambie ukweli, mahali tunawekanga vyombo, Ndio tuna mtingi na pastor on Saturday.
Sema kweli.
Alafu tunaenda night club.
Mm.
Tunaenda night club ingine hapo na pastor.
Unasikia venye wanasema ukweli?
Ai, ai.
Eh?
Pastor anakunywanga pombe, pastor anakunywanga pombe.
Kunywa pombe.
Kichapo, ongeza kichapo.
Ai, ukweli,
Pesa zangu
Sema ukweli yote.
ukweli, ukweli.
napewa ama sipewi?
Mm.
Alisema atapatia huyu mwanadada pesa.
Mm. Eh.
Alisema ukweli, atamrudishia.
Mm. Na kuna hiyo pesa.
Nipe pesa zangu.
Ako nayo, ako nayo, ako nayo.
Mm.
Alinunulia mamangu shamba, anafundisha watoto wetu
Na pesa zangu.
Mm.
Pesa zangu.
na watoto wangu. Ai, ukweli.
Na wewe sema ukweli.
Ukweli.
Mimi ni mke wake. Hiyo klabu yenye wanasema ni yake.
Mm. Guy.
Klabu ni yetu. Vile mlikuja mkakosa vyombo, vyombo tulipeleka huko.
Mm.
Imetosha. Naona huyu ni malaya.
Eh?
Alichukua pesa za watu, sadaka ya ushirika
Eh, pastor. Eh.
Amekuwa akikula watu pesa.
tunatumianga. Kuna mali tunapeleka.
Amekuwa kila watu pesa.
Songa
Sema
Mzee Koko, pesa
hapa.
ukweli.
kichapo, mnipe pesa zangu.
Songa hapa, songa.
Nisamee. Nisamee.
Peni pesa zangu.
Nisamee.
Pastor.
Nisamee.
Songa hapa asikuambukishe kichapo.
Nisamee. Sema ukweli. Sema ukweli pastor.
Pastor, sema ukweli. Eh?
Sema
Ukweli.
Eh?
ukweli.
Ukweli.
Naumia, sema ukweli.
Ukweli.
Naumia.
Ai, ai, ai.
Ai, ai, sema ukweli.
Hiyo mimba. Hiyo mimba
Mm?
Ai, ai,
ni yangu.
Ni yako.
ai, ai, ai.
Ni yangu.
Eh.
Hiyo mimba
Eh.
Kazi yako ni kuweka
ni yangu.
Mm.
watu mimba na kula watu pesa.
Na hata mtoto huu mwingine mkubwa mimi ndo namlipianga school fees.
Mm? Mm.
Na pesa zangu.
Ah.
Hata rent mimi ndio namlipia nyumba
Eh. Eh.
Pesa zangu.
8,000.
Mm.
Mimi namlipianga nyumba 8,000 Isili.
Mm. Guy, eh. Eh?
Alafu niko na klabu ya pombe.
Mm. Mm. Eh?
Niko na klabu ya pombe.
Pasta.
Uko na kilabu ya pombe?
Tunakunywanga na bibi yangu huko. Bibi yangu ni mlevi.
Guy mgani?
Sisi ni wakora.
Tuko si pasta tena.
Nyinyi ni
Sisi ni
Tuko nyinyi ni
wakora.
wakora.
wakora kupora watu pesa.
Eh?
Sisi ni wakora.
Nyinyi ni wakora.
Hiyo ndio biashara yetu.
Eh, pastor, mzee unasikia wenye wanasema?
Mjukuu wangu BonVee,
What? Unasikia wenye wanasema hao ni wakora?
waseme yote.
Mzee anasema mseme yote.
Semeni yote, pesa zangu mnanipea.
Tusamehe. Tusamehe.
Tutarudia tena.
Alafu
Pesa zangu mnirudishie leo, mnasema mrudishi.
Samehe. Samehe.
niko na watoto 7.
Ukweli, ni ukweli.
Ni saba, saba.
Mmoja alikuwa anataka kutoa kafara, kwata kutoa moja.
Alitoa wake.
Niliua.
Kwa hivyo ni biashara
Alitoa.
Eh?
Ah.
Huyu anakaa anatumia Illuminati, anakaa anatumia pia ukweli.
Hmm?
Niliua.
Ukweli. Ukweli.
Ai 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 ai.
Nisamehe, hata mimi ungeua wangu.
Hey. Guy.
Nigeria.
Ungeniungeua mtu wangu.
Anaendanga Nigeria, anaendanga Nigeria.
Mwambie nisamehe, mimi sijui.
Ellen, nimwambia nisamehe.
Pesa zangu nataka.
Ellen, nimwambia nisamehe.
Pesa zangu.
Ellen. Ellen, nimwambia nisamehe.
Pesa zangu.
Ellen, alinisamehe Ellen.
Ngoja kwanza.
Pesa zangu.
Ellen uchungu, Ellen nisamehe.
Umia, pesa zangu.
Ellen uchungu, nisamehe
Eh?
Pesa zangu nataka.
Ellen. Ellen nisamehe.
Pesa zangu mnilipe.
Ellen nisamehe,
Ngoja
Mzee Koko, ongeza kichapo.
sitarudia. Sikujua Ellen, sikujua nisamehe Ellen.
hapana.
Haya, pesa zangu mnanipea ama mnipei?
Sikujua, sikujua Ellen ni uchungu. Ni uchungu Ellen.
Pesa zangu mnanipea ama mnipei?
Ellen ni uchungu. Ah, Bonvi,
Mzee Koko wasamehe.
Ngoja kwanza.
Bonvi, mwambie nisamehe. Ni uchungu.
Atakusamea. Eh?
Mwambie nisamehe.
Ngoja.
Sawa.
Nisamehe.
Nigeria.
Nisamehe ni uchungu.
Sawa, sawa. Tulia, tulia.
Nigeria.
Mzee Koko.
Ai.
Mm.
Ai.
Pesa kichapo.
Eh?
Ai.
Amesema pesa zangu atanirudishia.
Ai.
Ai.
Ai ai. Mtarudisha.
Pesa zangu zote.
Akiachana na watu wa Nigeria
Eh?
Narudisha.
atakuwa watu wazuri.
Eh?
Anakuwa na watu Nigeria ndio anaendanga huko.
Mm. Naam mzee, naam.
Unaona?
Naam.
Unaona?
Naam mzee.
Tusamehe.
BonVee mjukuu wangu, nilisema ukiwa na mimi
Naam mzee.
Please.
usiogope.
Naam mzee.
Tafadhali.
Nilisema usiogope.
Hey.
Naam mzee.
Ann nakuona.
An
Ann nakuona.
an
Unatoka sehemu ya Dubai mwezi ujao.
mzee wana guy.
Na pesa zako zinatumika vibaya.
Hey.
An pesa zake zinatumika vibaya.
Tampatia pesa zake.
Nasema pesa zake zinatumika vibaya.
Ah, wa wa wa. Ah.
Lakini zile ambazo amebakisha, zile ambazo ameweka kwenye account zake, ndipo ziweze kumsaidia akutafute mjukuu wangu.
Naam. Naam. Naam mzee.
Akutafute mjukuu wangu.
Hey.
Naam mzee.
BonVee mjukuu wangu.
Hey.
Naam mzee.
Wamesema ukweli.
Wamesema ukweli, wanasema wasamehe.
Wamesema ukweli mjukuu wangu.
Naam mzee.
Mjukuu wangu.
Naam mzee.
Samehe.
Nasimamisha kichapo.
Unasimamisha kichapo.
Asante.
Nasimamisha kichapo.
Asante.
Umesimamisha.
Asante.
Asante, Mungu akubariki.
Bali kunipea pesa.
Nasimamisha kichapo
Asante.
Asante.
mjukuu wangu.
Peeni pesa zangu.
Naam.
Asante.
Asante, Mungu akubariki.
Uishi milele.
Mungu akubariki.
Utukuke. May you live forever.
Sitarudia tena. Nisamehe.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
May you live forever.
Namuuliza tena swali pasta.
Ndio.
Pastor unauliza swali, songa hapa.
Uko tayari kurudisha pesa?
Niko tayari.
Uko tayari kurudisha pesa?
Niko tayari kurudisha pesa.
Mm.
BonVee mjukuu wangu.
Niko tayari.
Naam mzee.
Ataweza kurejesha pesa.
Niko tayari.
Unaturudisha.
Nimeshukuru mzee Koko.
Niko tayari na sitamuoa.
Unasikiaje venye pesa yako inarudi?
Nasikia vizuri sana.
Mm?
Niko na furaha.
Bonvi na watu wangu.
Mm?
BonVee mjukuu wangu.
Atasaidia.
Naam mzee.
Kuna mwanadada jina la Helena. Helena ni mwanadada ambaye ako katika sehemu ya Canada.
Ya Canada.
Naam.
Naam mzee.
Yule mwanadada Kwa sasa haoni kila anachokikumba sasa, kwa sababu ameweza kufungwa macho na familia yake, na familia yake inamaanisha anti zake hawataki akirejea nyumbani asaidie familia yake.
Naam mzee. Naam mzee. Naam mzee. Naam. Naam mzee.
Wanataka akifika tu nyumbani apate ajali kabla ya kufika sehemu anapokaa.
Washindwe. Washindwe.
BonVee mjukuu wangu, nasema yule mwanadada akutafute, akutafute.
Naam mzee. Naam mzee. Naam.
Anakuja tarehe 27 mwezi ni huu, aweze kukutafuta, na wale wote ambao wanakuja tarehe hizo mwezi huu wakutafute, tuweze kuwasaidia wanaporejea nyumbani,
Awa, amen. Amen. Sawa. Naam. Naam. Naam.
Pesa.
Naam.
ndipo pesa zao ziweze kuwasaidia,
Pesa.
Naam mzee.
ndipo waweze kumaliza umaskini katika familia zao.
Naam mzee. Naam.
BonVee mjukuu wangu, si unanielewa?
Naam mzee. Nakuelewa.
Unajua nguvu zangu, tutaweza kuwasaidia.
Naam mzee. Amen.
Umewapa nambari?
Nimewapa.
Umewapa nambari?
Nimewapa.
Wape nambari ili waweze kusaidika.
Nimewapa. Amen.
BonVee mjukuu wangu, nasema kila kitu ambacho kinaweza kufanyika leo ni kwa nguvu zangu.
Naam mzee. Naam mzee. Amen.
BonVee mjukuu wangu, nauliza mwanadada Hellen,
Naam mzee.
Yes.
Songa hapa Hellen.
una imani?
Nina imani kabisa kabisa.
Una imani? Una imani? Sasa mali yako utapata.
Amen.
Furahi sana.
Amen.
Utapata mali yako leo.
Amen.
Kuna Pastor Obi karibu hapo.
Pastor nakusikia.
Niko hapa.
Pastor, utaweza kuchukua majukumu yako.
Ndio.
Wewe ndio unaweza kutekeleza wajibu wako kama mzazi katika kwa maisha ya watoto wako.
Pastor mnasikia anataka tu yeye umrudishie mali yake.
Pesa.
Mm.
Pesa, pesa, pesa.
Mm? Mm.
Unajua pesa ni vigumu kwa sababu pesa zimetumika tumika.
Kai tena unakataa tena unataka mzee kupiga kichapo?
Pesa zimetumika tumika. Pesa zimetumika tumika.
Hmm?
Pesa zimetumika tumika.
Unataka tena mzee kupiga kichapo? Usijaribu kwenda.
Kidogo tuongee kidogo na mke wangu.
Usijaribu kwenda.
Nenda akudanganye, pesa zangu mtanipea.
Pastor, usijaribu kwenda.
BonVee, niko na swali. Niko na swali kwa mzee.
BonVee mjukuu wangu, BonVee mjukuu wangu,
BonVee.
Unaona usijaribu kwenda. Unaona?
BonVee mjukuu wangu.
Na mzee.
Nimewaona.
Unaona?
BonVee, naweza uliza na watu wangu
BonVee mjukuu wangu,
Mlikuwa mnaenda, walikuwa wanaenda mzee na wamepata kichapo.
watasaidia?
BonVee mjukuu wangu.
Eh?
Naona akili za pasta na bibi yake
Mnisaidie.
We, naam.
wanataka kutoroka hapa na kisha kuhamia Uganda, na siwezi kubali.
Wanataka we. Naam mzee.
Lazima warudishe mali.
Naam mzee.
Pastor Ken namrudisha kwenye kichapo.
Naam mzee.
Pastor Ken anaweza kucheza akili za mzee.
Pastor, unacheza na akili ya mzee.
Hapana, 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 hapana.
Eh, unataka kwenda?
Hapana, hapana, nisamee.
Namrejesha kwenye kichapo,
Anisamee.
Hmm?
namrudisha kwenye kichapo.
Anisamee, anisamee.
Huwezi kushindana na akili zangu.
Unaona venye mnaenda mzee venye anawapiga kichapo.
Anisamee.
Eh, mlikuwa mnaenda wapi?
Atusamee, tulikuwa tunaongea.
Eh, naam mzee.
BonVee mjukuu wangu, nasema pasta atuambie maeneo ambapo alikuwa anataka kuelekea.
Mlikuwa mnataka kwenda wapi?
Sema yote.
Ai! Ai! Ukweli nilikuwa tunataka kwenda, nilikuwa naambia bibi yangu tutoroke tuende.
Mlikuwa mnaenda wapi?
Tutoroke tuende.
Alafu mnaenda wapi bila pesa zangu?
Tulikuwa tuende tuame.
Mlikuwa ama mnaona ni kazi ya ujinga tunafanya hapa?
Muame na vitu zangu.
Nimefikiria tuame tuende.
Pastor, unaona ni kazi ya ujinga tunafanya?
Hata tulikuwa tuache vitu za nyumba, ile pesa iko kwa bank, tuchukue na mali yetu tuame.
Sasa hiyo pesa ndio unaona pesa yako
Hata kanisa
Yes,
bado iko.
tungeachana
pesa zangu
Mm?
nayo.
mtanipea.
Mm? Mm.
Pesa iko kwa bank.
Mm.
Pesa iko kwa bank.
Pesa iko kwa bank.
Iko kwa bank, nitampatia.
Mm. Mm. Utampatia si umpe? Mm? Umpe.
Pesa tampatia iko kwa bank.
Mm?
Iko kwa bank ya UBA.
Mm.
Banki yangu.
Mm.
UBA.
Ni mzuri. Unasikia venye mzee anarobokwa?
UBA.
Mjukuu wangu,
Naam mzee.
UBA.
hakuna mwanadamu ambaye anaweza kushindana na nguvu zangu.
Amen, amen.
Hakuna mwanadamu anaweza kushindana na nguvu zangu.
Amen mzee.
Kila kitu wanachokifikiria wakati huu nakiona niko katika akili zao.
Naam mzee. Naam. Naam mzee.
Wakati huu niko katika akili zao, na bado hajaweza kukubaliana na mimi.
Naam mzee. Naam.
Pastor Ken, nasema huwezi shindana na nguvu zangu.
Ndio. Ndio mzee.
Huwezi kushindana na nguvu zangu.
Ndio mzee.
BonVee mjukuu wangu, nasema tutawasaidia wote.
Naam mzee. Naam mzee.
Kuna mwanadada kwa jina Faith.
Naam mzee.
Faith Mwanzia ni mwanadada Mkamba ambaye anapanga kurejea huku Kenya, na pesa zake aliachia mama mzazi.
Naam. Naam. Naam mzee. Naam. Naam.
Mama huyu hawajaweza kuwasiliana na Faith kwa sababu mama yule
Naam. Naam.
Watu walikuja nyumbani pale wakaweza kumvamia na kumuumiza vibaya.
Naam mzee.
Anapigania maisha yake katika hospitali ya Kenyatta.
Naam mzee.
Nitaweza kumsaidia.
Msaidie.
Nitaweza kumsaidia.
Msaidie.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Nitamsaidia.
Amen.
Zile pesa ambazo wamechukua nitaweza kumrejeshea.
Naam. Amen.
Sio lazima afike hapa.
Naam.
Nina nguvu za kuenda pale na kumrejeshea.
Naam.
Ni watarudisha pesa.
Amen.
Dada Faith.
Amen. Amen.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Unanielewa?
Nakuelewa.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Wapee nambari.
Nimewapea.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Uweze kuwasaidia.
Naam.
Kwa kupitia kwako nitawasaidia mjukuu wangu.
Naam.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Unaelewa nguvu zangu?
Najielewa.
Si nimekutoa mbali?
Naam sana.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Mtu asiweze kukupatia wasiwasi.
Naam mzee.
Nikiwa na wewe una nguvu zangu.
Naam mzee.
Mahali ambapo unatembea una nguvu zangu.
BonVee, unaweza uliza mzee kama pastor anaweza saidia watoto wangu
Naam.
BonVee mjukuu wangu anazungumza na sijampa wakati wa kuzungumza.
ama ataniacha.
Anauliza ati kama ati pastor anaweza saidia watoto wake.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Pasta nitamweka kwenye line.
Pastor na utamweka.
Ataweza kusaidia watoto wake.
Naam.
Ataweza kutoroka.
Naam.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Nitawasaidia wote.
Naam.
Wape nambari.
Nimewapa.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Naona mwanadada jina Wepukulu.
Naam.
Huyu ni mwanadada Mluya kutoka sehemu za Webuye.
Naam.
Yule mwanadada anateseka.
Naam.
Yule mwanadada anateseka.
Naam.
Kuna ndume mmoja kutoka sehemu za Kenya.
Naam. Naam.
Anaweza kumdanganya na leo hii anafaa kumtumia 500,000.
Naam.
Lakini atamuibia na atatoroka.
Naam.
Lakini haitawezekana.
Naam.
Haitawezekana.
Naam.
Nikiwa hapa